Karibu. Mkutano wa 12 wa wakuu wa utumishi wa umma wa nchi za Afrika wanachama wa Jumuiya ya Madola unaendelea jijini Dar es Salaam, ambapo viongozi hao wanabadilishana taarifa na uzoefu katika utekelezaji wa sera kwa nchi wanachama. Akifungua mkutano huo jana, Rais Jakaya Kikwete amesema Tanzania imeendelea kupiga hatua kubwa katika utekelezaji wa sera za maendeleo, hasa katika mpango wa matokeo makubwa sasa. Taarifa ya Samuel Malongo inasomwa na Agnes Mbapu.
Ni siku ya kwanza ya mkutano wa 12 wa wakuu wa utumishi wa umma wa nchi za Afrika wanachama wa Jumuiya ya Madola, ambapo watumishi kutoka nchi 18 wanachama wanabadilishana uzoefu na kuweka maazimio ya jinsi ya kukabiliana na changamoto na utekelezaji wa masuala ya kisera katika utumishi wa umma wa nchi husika. Akizungumza wakati wa kufungua mkutano huo, Rais Dr. Jakaya Kikwete amesema Tanzania imeendelea kupiga hatua katika utekelezaji, huku akisisitiza suala la uadilifu miongoni mwa watumishi wa umma.
Efficient and effective government delivery will remain a major preoccupation today and in the many years to come. Our experience on the implementation of the BRN program convinces us that we need to continue to expand on scope by scaling up and bringing on board all sectors in the near future. Because we have done these 6 sectors, or now 7 sectors, plus the doing business. It cannot be about those 6 sectors. It has to be about the entire government. So if we have done those 6 sectors, the lessons we have learned from those 6 sectors should now be multiplied.
Kwa upande wake, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Ombeni Sefue amempongeza Rais Kikwete kwa kuthamini mchango wa mashirika ya umma na kusimamia utekelezaji wa sera, huku mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti kuhusu masuala ya kuondoa umasikini Profesa Samuel Wangwe akizungumzia umuhimu wa mkutano huo.
We appreciate your concern for the public service, and we appreciate all the things you have done during your almost 10 years now as our president to strengthen and nurture the public service, including its capacity to deliver. Today you have once again demonstrated the value that you attach to us by gracing this event. You have just returned to Dar es Salaam from Dodoma, where you very ably presided over the supremely important meetings.
Mipango ambayo inapitishwa inatekelezwa, kwa sababu ikitekelezwa ndipo wananchi watapata huduma kama mipango ilivyokuwa imefanya. Maana wamezungumza kwa mipango mingi inakuwa mizuri, lakini utekelezaji hauwi mzuri, kwa hiyo wananchi hawapati huduma kama vingetakiwa. Kwa hiyo hapa nia ya mkutano huu ni kuhakikisha wanabadilishana uzoefu pale ambapo wamefanya vizuri, pale ambapo kuna changamoto. Wakibadilishana uzoefu, kila mmoja atatoka hapa anauelewa mzuri zaidi namna ya kuboresha utekelezaji wa mipango ambayo inapitishwa kwenye nchi zao.
Mkutano huo utamalizika Jumatano wiki hii, ambapo Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein anatarajiwa kufunga mkutano huo.